Yes, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe hapo lenye rangi nyekundu, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zinazotolewa ndani ya chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa, mchezo wa kirafiki ambao klabu ya soka ya Yanga watakwenda kucheza katika siku ya Yanga Day, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 22 mwezi Julai 2023, ambapo Yanga Sports Club wanakwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu kubwa kutokea pale Afrika ya Kusini, kwa sababu ndiyo klabu ambayo imebeba mataji mengi kuliko klabu yoyote pale Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona Kaizer Chiefs wanakwenda kukutana na Yanga, klabu kubwa kutokea nchini Tanzania ambayo imebeba makombe kuliko klabu yote. Yanga Sports Club wamebeba makombe ya ligi kuu mara 29 na ndiye bingwa mtetezi kunako kombe la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Yanga kunako kilele cha Yanga Day wanakwenda kucheza na Kaizer Chiefs ambayo pia ina rekodi kubwa katika bara hili la Afrika. Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Kaizer Chiefs ambayo kunako ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini maarufu kama DStv imemaliza katika nafasi ya tano katika msimu wa mwaka 2022 2023 wakicheza mechi 30, wakishinda mechi 13, wakidraw mechi tano na kupoteza mechi 12. Kaizer Chiefs walifunga magoli 32 na wao kuruhusu magoli 33, wakaweza kumaliza na alama 44, huku bingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa Mamelodi Sundowns aliyecheza mechi 30 na kuibuka bingwa akiwa na pointi 40. Na Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Kaizer Chiefs, wao wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kumaliza vinara mbele ya masimu wao Simba Sports Club. Na mara ya mwisho Kaizer Chiefs kuja nchini Tanzania walikuja tarehe 22 mwezi Mei 2021 na kucheza mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club, waliweza kupoteza kwa bao 3-0 dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo Kaizer Chiefs kwa sasa wanarejea tena nchini Tanzania wakiwa wamealikwa na klabu ya soka Yanga, Yanga wakichukua kama sehemu ya maandalizi kuelekea katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana wameita klabu kubwa, klabu bora ambayo imeweza kuwasajili wachezaji bora kwa pale Afrika Kusini. Unamkumbuka Ranga Chivaviro kutokea Marumo Gallants iliyoshuka daraja pale Afrika Kusini, basi ni mshambuliaji mpya wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena mchezaji Ranga Chivaviro atakwenda kukutana na Yanga Sports Club kwa sababu walikutana kunako hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu ambao Yanga wamefanya vizuri na kutinga hatua ya fainali. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comments ka comment, wewe mchezo huu unaofuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki katika engo tofauti tofauti katika dunia hii. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs, kama kawaida, basi tunashuhudia Yanga Sports Club imeweza kufanya maboresho ya kikosi chake, kwa maana kwamba kuna wachezaji wameweza kutemwa huku wengine wakiwa katika hatua za mwisho kuweza kuuzwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona katika mchezo huu kutakuwa na sura ngeni nyingi, huku wachezaji wengine waliozoeleka watakwenda kukosekana. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao walitumika katika kikosi cha Yanga kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ambao watakwenda kukosekana. Kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kuachwa ni Eric Johora, mchezaji mwingine ni Abdallah Shaibu Ninja, David Bryson, Faisal Salum, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda na Dickson Ambundo. Hawa wachezaji hawataonekana, lakini kuna pigo zito kwa kikosi cha Yanga kwa sababu kuna wachezaji mpaka sasa hakijaeleweka ndani ya kikosi cha Yanga, hatima yao haijafahamika. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Juma Shabani Sodaya Bemba atakwenda kukosekana kwa kile kinachodaiwa kwamba bado hajarejea nchini Tanzania, akiwa nchini kwao Kongo akisubiria hatima yake kutoka kwa ajiri wake Yanga Sports Club, kwa sababu bado ana mkataba. Alikadhalika kwa mchezaji Yannick Bangala Litombo, naye pia mzee wa kazi chafu huyu atakwenda kukosekana. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mwamba Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa wachezaji ambao Waliweza kuibeba Yanga sana katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo mwamba huyu naye Fiston Kalala Mayele atakwenda kukosekana mpaka pale ambapo Yanga watatoa taarifa kama wamemuuza ama ataendelea kusalia katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kukosekana kwa Mayele ni pigo kubwa, ukiangalia mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzifumania nyavu. Nenda neno la comments ka comment kama mwana Yanga, taarifa za Mayele kukosekana. Je, unaamini Musonda ataweza kuvaa viatu vya Mayele? Shuka eneo la comment ka comment hapo kuhusiana kile ambacho kinaendelea. Asante.